Eh bana, bao bwela.
Ah, ubaya ubwela. Yeah, ubaya ubwela.
Umefurahi?
Ah, tuko live, tumefurahi. Wewe mwenyewe unaona. Wana Simba tumekutana, wana Simba tumependeza. Hii ni live kuendeleza ile kauli yetu mbiu ya ubaya ubwela kuelekea Simba Day. Kwa hiyo ndio maana unaona leo Mwembe Yanga ni ya moto. Alafu hii ni wilaya yangu. Unajua mimi hii ni wilaya yangu eh? Hii wilaya yangu.
Huku ndio sehemu yako wewe unatakiwa utambe.
Mimi lazima nikae na burudani inapotokea. Hii Tanzania ukihitaja burudani ya mpira inatokea uwanja gani?
Benjamin.
Kwa ndo jirani na nyumbani kwangu. Mimi nakaa jirani na Benjamin Mkapa na ndo Temeke yote hii. Kwa hiyo ubaya ubwela umeendelea Temeke. Temeke imependeza, wana Simba wamejitokeza, semaji letu, timu yetu, waandaaji wa bonanza hili wamefanya kitu kikubwa kushirikiana na wadhamini wetu. Wana Simba tumekutana. Hii yote ni kuhamasisha uuzaji wa tiketi kuelekea katika mechi yetu ya Simba Day tarehe 3.
Hivi safari hii unaona kama inaweza ikatokea mtu Jumatano ama Jumanne mzigo wote umeshakata kwa sababu ya namna ambavyo watu wananunua tiketi? Kwa sababu ukiangalia kuna asilimia 48 hivi kwenye hatua ya mzunguko.
Yaani kwa dalili hii ya asilimia 40 na mpaka kufikia siku ya Jumatano tiketi ni sold out. Mimi nawashauri tu wana Simba wajitahidi kukata tiketi mapema. Kuna zile lawama za mwishoni mimi mwenyewe nazipokeaga sana, hasa tiketi za VIPB zinakuwaga zinapotea. Yaani ukifika kesho jioni unashangaa VIPB imeisha. Wajitahidi kukata tiketi mapema. Mwitikio ni mkubwa. Leo tumeuza tiketi nyingi sana hapa katika uwanja huu wa Mwembe Yanga. Kwa yani wajitahidi kukata tiketi kwa mapema. Kwa sababu unapokuwa na tiketi yako unajihakikishia wewe unaikosaje SGR kuiona mashine Joshua Mutale pale Benjamin Mkapa. Simba Day ni ya moto. Huu ni mwanzo. Alafu tumerudi kivingine. Na ndio maana kauli mbiu yetu ni ubaya ubwela. Ubaya umerudi. Umerudi rasmi.
Wewe ushanunua?
Aya, mimi niko platinum brother. Tiketi yangu ya 200,000 iko live. Si unanijua mwenyewe, sina mbambamba. Na Simba yangu ilipo nipo. Simba Day inakuwaje mnyonge? Yaani Simba Day kwanza, mtoko nyoa Simba Day nishauandaa.
Unatokaje siku?
Ah, tulia. Wewe mwenyewe si unanikubaliji toko zangu? Sasa Simba Day ni balaa. Simba Day mwaka huu unakuja kitofauti. Lazima tupendeze, lazima tukaingarishe ile Benjamin Mkapa full house. Alafu kama unavyojua wana Simba, so watu ambao na ninachofurahi katika mpira wa mashabiki wa mpira nchi hii, sasa hivi wako kitofauti sana. Wamekuwa yani mpira umekuwa mbele. Umeona hata mwitikio wa jezi zinavotoka. Jezi zinatoka, kila mtu anakaa anasubiri. Jezi ikitoka, mimi wiki hii nimepokea zaidi ya simu 1000, hizo ni za jezi. Mpaka jezi zimekwisha, nasubiri tena mzabuni ashushe zingine niweze kuwauzia watu wangu, marafiki zangu, wateja wangu, mashabiki zangu, niwauzie. Kwa hiyo yani ni kwamba mpira ushakuwa ni eneo kubwa sana, umeteka mashabiki katika nchi hii. Kwa hiyo sasa ile siku ya Simba Day ni siku ambayo kila mtu kajiandaa, kila mtu yuko tayari. Ni kama sikukuu kwetu wana Simba.
Kwa hiyo kesho ni siku ya yenyewe ya tukio, wewe saa ngapi utakuwa Benjamin Mkapa?
Saa 12. Unajua kama hali na banda langu la jezi. Yaani saa 12 asubuhi niko uwanjani. Kwanza lazima niwavalishe wapendeze. Wakishapendeza ndo waingie uwanjani. Unaingiaje? Kuna mashabiki wanatoka mikoani, kuna mashabiki wanatoka Mwanza, Tunduma, wapi. Kule jezi service kuna sehemu labda hazijafika. Maybe mipakani kule labda jezi hazijafika. Lazima ile Simba Day wanaingia ile tarehe 2 usiku. Tarehe 3 asubuhi wako Benjamin Mkapa. Lazima niwavalishe kwanza ndo wakaione mechi. Kwa hiyo mimi saa 12 asubuhi niko Benjamin Mkapa, na ndio maana nakaa Temeke. Hii yote nilikuwa jirani na Benjamin Mkapa. Watu wang'ae.
Bwana kweli hii ni ubaya ubwela.
Ayu ubaya ubwela, usifeli hata kidogo. Ubaya ubwela, ubaya umerudi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.